Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi sharafna bihadha shahra almubaraka tashrifa wa arafna ma fihi min alkhairati walbarakati ta'rifa wa kallafna bima fihi min at-ta'ati wal khairati taklifa وضعف لنا فيه الحسنات والأعمال الصالحات تضعيفا. أحمده سبحانه وتعالى إنه كان بنا رئيما رؤوفا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون لنا في جنان كنزا معروفا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي كان بكل خيرات مأصوفا. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم ورسول سيد سند العظيم ذي قلب الرحيم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين ما دام الخيرات مألوفة، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: من مات وعليه صيام صام عنه ولي. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. أحبابي وأحباب الرسول صلى الله عليه وسلم, vipenzi na wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumhimidi Mola mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake, wanawe, wakeze, masahaba zake Muhajirina na Ansar, na kila ule ambaye kwamba alitoa mchango wa fikra, mchango wa mali, mchango wa nguvu kumsaidia Bwana Mtume, rehma na amani zifikie yeye, mpaka Uislamu ukafika pale ulipo. Na vile vile sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndo mimi na wewe tutakwenda kuingia katika hadafu ya kufaulu, kwani hatofaulu isipokuwa amchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ama baada ya haya, ikhwani, ndugu zangu katika imani, tukiwa bado tuko katika msururu wa darsa zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni kaida nafsi tuilee namna inavyotakana kulelewa nafsi. Ramadhan tunaambizana siku zote ni madrasa, Ramadhani kama huyafanya, utapata uzoefu wa subra ya kuyafanya mambo ambayo kwamba miezi yote 11 huwezi kufanya, lakini utathubutu kuyafanya ndani ya Ramadhani. Kuna mambo ambayo kwamba unaweza kujizuia usiyaongee ndani ya mwezi wa Ramadhani, mambo ambayo kwamba nje ya Ramadhani utakuwa wewe mwenye kuyaongea. Ndiposa tukaambiana Ramadhani ni madrasa, bali si madrasa tu, ila ni al-aqaidi. Isipokuwa Ramadhani ni university, ni university ya tarbia ambayo kwamba ukianza moja mpaka ukifika 30 huo utagraduate ukiwa ni mtu mwingine. Mtu anatakikana akitoka katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu yeye alifunga, yeye aliswali, yeye alikisoma Qur'an, yeye alikuwa mkweli, yeye alijizuia kuzini, yeye alijizuia kusengenya, alijizuia na yote yale ambayo kwamba yatakuwa yanamsababishia au yatafuturu kutokamana na funga yake. Bimaana mtu huyo alikuwa yuko kidete katika toa. Sasa toa ile kutoka moja mpaka kufika 30, mtu huyu moyo wake umenyoroka, moyo wake umelainika, mtu huyu hana tatizo. Sasa basi, kutokamana na kwamba utakuwa huna tatizo namna hiyo mpaka umezichukua siku zote hizi, basi wewe unafaa kulivaa koja, wewe unafaa kuvalishwa joho, kuonyesha kwamba wewe umegraduate, umekuwa mzuri. Sasa ndiposa mimi husema Ramadhani si madarasa ya kawaida, bali Ramadhani ni al-aqaid, yani university. Ukitoka pale unatoka ukiwa mkomavu. Ukitoka pale kama ni kitabu cha madhambi umefuta. Ukitoka pale kama ni tarbia umenyoroka. Ukitoka pale kama ni toa, wewe ni kitu chengine. Sasa je, ndo mimi ninazungumza na wewe unasikiliza, wanaobadilishwa ni Ramadhani? Jiulize, wewe ndio unayebadilishwa ni Ramadhani? Ikhwani, Ramadhani si mchana tu. Ramadhani si kutoka saa 11 mpaka adhana ya magharibi tu. Ramadhani ni mwezi mzima huu, kutoka pale unauona mwezi mchana na usiku. Hii ni Ramadhani, lite ikubadilishe. Khalifu nafsi wa shaitan. Ikhwani, zidi kuikhalifu nafsi yako, iendee kinyume nafsi yako kutokamana na yale matamaniwa unayojisikia nayo, yale unayojizuilia nayo mchana mzima, basi yapelekeshe iwe ni Ramadhani mzima utakuwa hivyo. Khalifu nafsi, ikhalifu nafsi wa shaitan na shaitani. Wala taghurrannakum alhayata dunya ama hayatu dunya, wala yasikughuri maisha haya ya kidunia. Hii ni dunia vile ilivyo, basi isikupeleke puta kama mkokoteni wa punda. Wewe nenda na ibada, wewe fanya yale anayeyaridhia Allah. Ndugu yangu katika imani, ndani ya Ramadhani zingatia yote ambayo kwamba yatakurudisha kwa Mola wako, wala usijaribu kujiingiza katika jambo ambalo kwamba litakuluzisha step, even step moja, ukawa uko nje ya toa, kwani utakuwa umezembea na wakati huo utaujutia katika umri wako, kwa sababu hautarudi tena. Wala taghurannakum alhayatu dunya, na wala yasiwaghuri maisha haya ya kilimwengu. Usisikie vibaya katika maisha haya ya kilimwengu kwamba wenzangu wako kadha, wenzangu wako kadha, lakini mimi nimekaza tu na toa. Yasiwaghuri, yasiwapeleke mbio maisha haya. Fa inna masiraha ila zawali, hakika vile yanavyopeleka maisha ya dunia mwisho wake ni kuangamiza mtu tu. Dunia hii ukiifuata mbele yake ni kuangamiza tu. Wanatuambia Waswahili, dunia tambara bovu, huwezi kujistiri nalo baridi, wala haliwezi kukufaa katika heshima kwendea kwa mkwe. Namna ilivyo dunia, dunia ni mti mkavu, chini yake hauna kivuli cha kujizuia jua, wala ikija mvua dunia huwezi jizuia nayo. Dunia inakupeleka ni kubaya. Wenzetu wamefuatilia dunia na dunia ikawaacha bado. Mimi na wewe tunaifukuza dunia, lakini mwisho wa siku dunia bado inatuacha. Jiulize, ni wewe umeiacha dunia ama dunia inakuacha wewe? Basi likija katika akili hilo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hapa, ndipo.
Utajiita mkutano, mwili wako mzima na mifupa yote unakaa msikitini, alafu unaanza kumrudia Mola wako. Kuona ya kwamba hujaamua kujiita mkutano na kumrudia Mola wako ni kwamba hujajua kati ya wewe na dunia nani tamwacha mwingine. Inna shaitani, ndugu zangu, shaitani lakum adu, wallahi kwenu nyie na kwangu mie ni adui. Fattakhidhu aduwa, basi jiepusheni naye mbali sana adui. Inakuja katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, ukiandama mwezi hata sheitani hutoa sirisiri akapelekwa baharini. Sasa cha kushangaza, mbona bado hatuswali? Mbona bado tuko vile vile, sisi ni warongo? Mbona bado sisi ni waizi vile vile? Mbona bado tuna tadabbur vile vile? Hivi shetani anatoa sirisiri na kupelekwa baharini ni yupi? Na yule anayotufunga mimi na wewe tusifanye ibada ni yupi? Ama sisi tunataka kumkosoa Mtume, yeye kazungumza hivi, lakini tunamwambia hapana, sisi bado tuko naye, tumemkatia vyumba ndani ya nafsi zetu sheitani, so hatuwezi kumwacha. Naye shetani katika bidii zake, innama yad'u hizbahu, hakika sheitani anafanya da'wa kama wanavyofanya da'wa mashekhe. Innama yad'u hizbahu, hakika yeye anawalingania ili apate pote. Yeye anafanya bidii naye awe na pote, liyakun, ili awe pamoja nao, min ashabi sair, wawe ni watu wa motoni kama yeye. Lidha, ndugu yangu, ukaulizwa mbona ukazini mchana wa Ramadhani? Yalla sheitani. Wewe mbona ulizungumza urongo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yalla sheitani. Wewe mbona macho yako hukuinamisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Yalla sheitani. Kidogo anatokea Ibilisi anakuuliza swali mzuri, swali ambalo kwamba litakuwa limenyoroka, swali ambalo lina ubeti mdogo kabisa. Ahatarani fi dunia, ya kuna siku katika pitapita zako uliniona duniani mie? Yupo mmoja wetu kamwona sheitani? Tuulize tu, ahatarani fi dunia, ya kuna siku niliona ulimwenguni? Katika pitapita zako ulimuona sheitani? Sasa yule anayekufanya unafunga na unazini ni nani? Anayekufanya unafunga na bado wewe ni mrongo vile vile ni nani? Anayekufanya unafunga na bado hujaacha zile tabia zilizokuwa nje ya Ramadhani ni nani? Ukiulizwa, Ibilisi. Ulimuona wapi? Yuko wapi? Mtaa wa Ibilisi uko wapi? Sasa tujiite mkutano, nyama zetu zote zilizokuwa mwilini na mifupa yote tukae katika mkutano, alafu tujiulize tunakwama wapi? Wakati Mtume kishatoa habari iliyokuwa tendeti tena iliyokuwa na ufyaru ndani yake, yani iko safi kabisa, kwamba ukiandama mwezi wa Ramadhani hata sheitani utiwa silisili akatupwa baharini. Kwa nini? Ili mimi na wewe tupate fursa za kumrudia Mola wetu haki ya kumrudia. Fahanian liman khalafa nafsa, basi hongera kwa yule ambaye kwamba ameweza kupigana na kuikhalifu nafsi yake. Umeitwa katika mawi, lakini ukajua wazi hii ni vita yangu, huyu ndiye mimi, huyu ni mimi ninateta na nafsi yangu. Umeona chansi kwamba hapa ninaweza kuzungumza urongo, lakini ukajua hii ndio vita yangu. Watu wamesali magharibi, umefuturu vizuri, umeshiba kisawasawa, unaelekea katika tarawih. Wenyewe tunaambiana kidogo tu njiani unapishana na kitu, unajua hiki kitu, huu ni mtihani wangu. Hapa nina njia mbili, ima nielekee kwenye tarawih ama ima nifuate kitu hiki. Lakini ukaishinda nafsi ukaenda kwenye tarawih, ukaishinda nafsi ukaenda katika twaa. Wenzako kupigia simu, ya njoo bwana, kila kitu tayari bwana, ukajua hii ni vita yangu. Kule watu ni tarawih eh? Ukajua vita yako. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamaliza jihad, kisha anakuja kuambia masahaba zake, hakika tumemaliza vita vyote, Imebaki vita moja ambayo ni ngumu vibaya sana. Vita vilivyobaki ni vigumu hata kushinda vita ambavyo kwamba tumetoka kuvimaliza. Waliokuwepo wakaanza kulia, kisha wakimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivi ni vita gani vigumu ambavyo kwamba vinashinda vile vita ambavyo kwamba vimewaacha watu wengine ni mayatima, vimewaacha wanawake ni wajane, vimeacha balaa, vimeacha watu nyumba zimeharibika. Kisha bado Mtume unatuambia kuna vita bado vigumu? Mtume akamwambia ndiyo, jihadu nafsi, kupigana na nafsi zetu. Sasa hii tunao wakati mgumu kupigana na nafsi, alafu tuko katika ring, nafsi unapigana nayo, alafu vile vile kuna na saumu nayo inataka ipenye hapo katikati ili iweze kukubaliwa. Juzi tulipokuwa tukiambizana hapa, nikasema sisi siku zote tunamkosoa Mtume, siku zote tunamkosoa Mtume. Mtume anasema sumu taswiya, fungeni ili mpate afya, fungeni mnone. Lakini cha kushangaza mimi ninazungumza na unasikiliza, sisi tukifunga hatunoni. Hii hadithi ikisoma kila mtu anashika tamu, hivi ni kweli afungaye hunoni? Kila mtu anakataa. Lakini Mtume alikuwa na maana yake, na Mtume alikuwa ni bora ya wanasayansi. Si ati ni mwanasayansi bora, bali ni bora ya wanasayansi. Alikuwa anamaanisha na yazungumza, na ni kweli ukifunga imana wa ihtisaba, wallahi unanona. Lakini mnaonaje? Si mimi ninazungumza, wewe unasikiliza. Unafunga umejaa sununu katika nafsi. Kila siku inayokwenda kwa Mungu, ikifika jioni ushaandika kwenye social media 16 days to go. Yaani kana kwamba umebandikwa lizigo usiloliweza. Imagine watu wamefunga siku moja tu, siku moja tu. Watu wamefuturu, mmoja ashaandika 29 days to go. Where Eid? Yaani kana kwamba tumechoka kabisa. Yaani sisi katika ibada hatumo. Atoa taarifa kwamba bado siku 29 zimebaki twende kwenye Idi. Yaani wenzetu walikilia, sisi tunasherehekea ishi. Basi amefaulu yule ambaye kwamba ataweza kuishinda nafsi yake, aiingize katika toa na aitoe katika maasi. Kwa nini? Fa innal jannata hiya al-ma'wa, mtu huyo atangia tu katika pepo. Vita hivi ukishinda nafsi yako, mbona pepo tu moja kwa moja. Kwa yule ambaye kwamba ataishinda nafsi ni pepo tu. Lakini je, ukiangalia nafsi unaweza ishinda? Sasa tunajuta. Hizi nafsi zinaenda kuwachapa mpaka mashekhe zinawachapa nafsi. Nikitaka kwenda mbio mbio, kwa sababu naona nina dakika 10 tu peke yake. Ikhwani, kinachotakiwa ni kwamba mimi na wewe tuzidishe wema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hadithi ambayo kwamba imetokamana na Nana Aisha radhi Allah imwangame, ana Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, asema imetokamana kwa Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, man mata, yule atakufa, yule atakayekufa, wa alaihi siyamu sala, na awe mtu huyu amefunga saumu. Wewe siku moja umeifunga, umemaliza tu, imefika jioni, ushaandika katika social media 29 days to go. Yaani wewe ni mtu wa kutoa habari kwamba hii moja tushatoboa, una lami kabisa. Hivi unaujua uzito wa somo? Bwana Mtume anatuambia uvundo unaonuka kwa yule mfungaji katika mdomo wake, ile harufu inapendeza kwa Allah. Unaonaje pumzi yako inayotoka kwa mdomo Allah anairidhia? Wewe unaonaje? Ndio hiyo ambayo kwamba unaichukia mpaka unatupatia taarifa ya kwamba huku kuridhiwa na Mungu imebaki siku 29 peke yake. Ndio maana yake kusema hivyo. Hizi kwamba Mungu anafurahia, basi bado siku 3 tu wenyewe turudi kule katika chuki na Mungu. Ukizungumza kitu hebu kinyoroshe kwanza, alafu kitafsiri mwenyewe. Jamani, ile Opportunity ya kwamba tutaingia peponi inaisha sahihi, wengine turudi kule kule kwa njia za kuingia motoni. Ukitafakari ni Salim Saleh Abdul Aziz anafanya hivyo, yule ambaye kwamba atakufa ila hali ya kwamba mtu huyo amefunga swaumu. Amefanya nini? Tulieleza swaumu, ndugu zangu, tulizungumza swaumu, si ndio? Si ndio? Kufunga si kufunga tu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Huraira, Mtume anasema nini? Man sama Ramadhana imana, awe na imani tena anatarajia. Mfungaji yuko hivi, lakini utakuwa hujatarajia kitu kama kila siku inayokwenda kwa Mungu una kaunti na unapeana taarifa, jamani, bado siku 5 jamani, tutoke katika hili janga. Wewe unajihisi umebeba mzigo. Ni mzigo gani wa siku ambayo kwamba masaa 12 dua zako zinakubaliwa, matendo yako Mungu anaridhia, kunyamaza kwako unaandikiwa thawabu, kulala kwako ndio hivi. Wewe unachukia? Wewe unachukia hiyo? Allah anauliza swali zito ambalo kwamba linakosa jibu siku zote, hata watu wote wakikutanika linakosa jibu. Fa aina tadhhabun, hivi wapi mnakwenda? Na ndio tunafululiza, tumetoka na spidi zote. Yule ambaye kwamba atakufa ila hali ya kwamba yu wakati anakufa, anakufa na saumu, anakufa ile hali yeye amefunga na saumu, licha ya kule kufasiri kwetu kubaya kubaya, amekufa bwana, hajapata hata maji ya mwisho, amekufa kafiri bwana. Wewe nani ukikwambia bwana amekufa lakini hajapata hata maji ya mwisho, hata kijiko, imagine hata kijiko ile ya sukari ya maji hajapata. Sasa amekufa kafiri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, anasema man mata, yule atakufa na wakati anakufa awe amefunga. Hii Ramadhani amefunga, umeshinda, lakini sasa hapa jamaa akatuacha. Amefunga, sio ati amefunga somo imemzidia mpaka amekufa. Amekufa ila hali ya kuwa yeye mwenyewe alikuwa amefunga. Hadithi ya Nana Aisha iliyotokamana na Nana Aisha, Mtume anasema hiyo funga itakuwa mtetezi wake huyo mtu. Ndio hiyo funga wewe unasherehekea ikiisha, wewe jamaa tumeliangusha. Wewe jamaa ishaenda hiyo. Bado siku 5 jamaa. Nini somo? Somo ni nini? Ni kujizuilia, yaani katika vitu vyepesi vyepesi tunaambiana ni kujizuilia na kula na kunywa katika mchana mzima wa Ramadhani, na yote ambayo kwamba yatapelekea ili iwe wewe utafungua ama iwe utaharibu somo yako, maneno machafu, matamaniwa yote. Wewe umefunga lakini bado macho yako hayana pazia, unaona vitu. Yule mmoja kati ya wanazuoni anatuambia swaumu Ulaya, Kenya hakuna swaumu, yetu ni pendekeza. Swaumu iko wapi? Ndugu zangu, swaumu wapi? Ulaya. Mwanadawa anatuambia swaumu Ulaya, Kenya yetu ama huko Afrika kwetu ni telekeza. Alipoulizwa kwa nini, anasema Ulaya unafunga, uko barabarani unapishana na mzungu kavaa chupi tu, mzungu kavaa chupi tu, wewe umefunga, mzungu unapishana naye kavaa chupi. Mimi na wewe si tunaanguka barabarani kwa namna ambavyo kwamba nafsi hatuziwezi, si tunaanguka dakika kidogo, mashehe wote wako hodi, yote mko ICU, natoa maji huku kwetu telekeza. Tunazo nafasi kubwa za kufunga, wenzetu wanapata shida kule wanafunga, ukapelekwa wewe na kwa turudi nyuma, bali insanu ala nafsihi, bali mwanadamu nafsi yake anaijua vizuri zaidi. Mwenyezi Mungu ajalie hizi funga zetu ziende kama vile ambavyo kwamba Allah anapenda. Tutakuja kuendelea zaidi mbele darasa yetu ili tusichoshane na huwa sipende kuchoshana. Allahumma rabbana taqabbal minna as-sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabin. Allahumma hdina bihudak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka wa ila waliya siwak ya dhal jalali wal ikram. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma taqabbal siyamana wa salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa salamana wa du'ana wa tawbatana Ya ilahi al-awwalina wal akhirin, innaka ya dhal jalali wal ikram. Wa sallallahu